Afadhali mimi nimekutana na wewe tena. Yaani ninapokukubali brother Manywele, acha tu nikusifie. Kwanza ninapokukubali angalia violo vyako kwanza, kwani ukiangalia wenyewe, ukiangalia kibegi, ukiangalia kijunga, ukiangalia laba gari, chuku chuku hizo minamba tena. Brother Manywele, ai nakukubali kishenzi.
We maisha yangu yanakuhusu nini? Afu unanifuatilia sana wewe. We, yani wewe una shida gani na mimi? Wewe una siku ngapi mimi nakwambia sitaki unifuatilie ndani ya maisha yangu. Sikiliza dogo. Wewe ni mwanafunzi, soma dogo janja. Haya maisha yapo. Soma. Achana na mimi.
Brother Manywele, kukwambia vile ndio imekuwa sababu ndugu yangu. Yaani ninavyokukubali, ipo siku utakuja kutingisha mtaa. Nakwambia juzi kati hapo siku tatu sijakuona brother Manywele. Mimi mdogo wako tu damu yako mimi au afu isitoshe sisi majirani pale au angalia kwanza unapopiga brother Manywele.
Afu sikia. Mimi nina jina langu official. Siitwi Manywele.
Basi nitakuita bro basi brother Manywele.
Achana na mimi.
Basi labda. Ah, brother Manywele usinichoke bwana ndugu yako. Yaani sijataka kwenda nyumbani kwa ajili yako wewe brother Manywele. Unaniachaje achaje ni mimi ndugu yako brother Manywele.
Unajua wewe msumbufu mwanangu. Hivyo mara ngapi mimi nakwambia, mimi nina mambo mengi kichwani mwangu mwanangu. Afu wewe unanisumbua. Oa, shika zako. Na mimi shika zangu. Achana na mimi.
Anataka mfano da. Anifanya nini mimi sielewi tu. Mimi nakukubali mwanangu, sema unanikataa poa tu da. Sio kweli bwana brother Manywele, mimi ninapokukubali ananiambiaje kama hivi ndo maisha gani sasa? Mimi sasa sipendi bwana. Ah! Mungu mkubwa bwana, sasa mimi bwana wewe. Mungu huyo. Mungu yaani mimi hata sina lolote, Mungu akatukanisha tena. Umeona kama Mungu yani najua umekasirika brother Manywele. Najua umekasirika. Najua sana umekasirika brother Manywele, utanisamehe. So mimi ni Mungu kwa sababu unajua, kwa sababu unanikimbia kimbia sana, eh? Alafu ninavyokukubali yani brother mimi ninavyokukubali. Acha tu, yani ninavyokupenda. Acha tu. Lakini sio mimi. Kiukweli ni Mungu. Mungu asema nibahatishe nipite hapo. Yaani sio mimi, usiniache vivi bwana ndugu yangu. Da, ndio hivyo bwana ndugu yangu.
Wewe iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Nipisha.
Da, ndio imekuwa hivi brother Manywele kumkubali kwake ndo ananifanyia mimi mdogo wake kama hivi. Isitoshe majirani. Da, poa bwana. Ah, brother Manywele. Ah, brother Manywele unatembea. Ah. Brother Manywele ninavyokukubali acha ndugu yangu, ninavyokukubali acha. Ndio hadi huko lakini. Ah! Ah. Yaani angalia mapigo yake, yani namkubali yule. Da, brother Manywele, mimi ndugu yako nakuomba, nifikirie mdogo wako ninasika jua kali linanipiga, kwa niaba yako wewe ndugu yangu. Da, acha tu.
Poa, haina noma.
Da, ndo maisha kama hayo ndugu yangu. Da, ndo mimi mara nyingi mdogo wako. Ndio mimi sikuachi.
Nani?
Dogo Kivumbi hapa.
Ah, Peter.
Mimi hapa brother. Vipi brother?
Makawa.
Yeshi.
Fresh.
Ah. Sio poa.
Si madogo nazingua.
Nilikuwa nini brother?
Hivi mara ngapi nakwambia ukiwa kwenye mavazi haya hapa kwangu usikanyage mwanangu, mbona unaleta miayusho tena?
Sio hivyo brother bwana. Mimi mzako mimi bila kuja kwako mwanangu brother.
Sile kwanza. Hii brother kijana.
Sikia. Yaani katika vitu vyote mwanangu, vichezee hicho kitu kiache kama kilivyo. Yaani ni kitu kimoja hatari sana janja. Kwanza wewe mwanafunzi natakiwa usome na mambo haya hayafanani kabisa.
Leo nikwambie mara ngapi brother, mimi sitaki shule, mimi nataka mishe zako unazofanya wewe na mimi nifanye brother. Eh?
Dogo, wewe mwanafunzi natakiwa usome.
Brother, kila siku mimi nakwambia. Afu kwanza neno la kuniita mtoto mimi sasa hivi silitaki. Mimi maisha, yani maisha ya kuishi na watoto wadogo mimi sitaki. Mimi unaniona tikili zangu, yani mimi lazima nikije kwako brother unipe mawazo mtu mzima. Ah.
Sawa. Wewe unaimudu vizuri kazi.
Eh brother, yaani tusiongee mambo mengi. Toa kitu kwanza kwenye.
Ina noma.
Toa kitu hapo. Kitu cha wapi brother jo?
Ndugu wangu kitu cha Kiarusha hiki.
Ya mimi navikubali kishenzi.
Chenyewe. Ah?
Eh bwana.
Dalili mdogo wangu jiangalie. Leta hapo.
Kulia kana kika. Ah, kimeingia kwenye simu.
Ya? Chenyewe hicho mdogo wangu. Tulia, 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 tulia. Tulia. Tulia, tulia basi. Ah, unafanya hivyo wewe.
Sasa somo.
Nakwambia mdogo wangu tulia, hiki kitu wewe uweze ukakielewa.
Ah, mwanangu brother. Ah, brother utaniua. Wewe mzizi sijui umechimbo wapi.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
Kia, mzigo kama nilivyokuambia, peleka sehemu husika, usilete wenge. Sijui tunaelewana? Unaweza ukaenda.
Wewe brother mwenyewe unanijua sinaga shida mara au si?
Wae na neno.
Mimi napendaga ndio maana mimi ukinipa kazi mara nyingi wewe mwenyewe unanijua ni mimi ndio maana napenda mishe zako sikufichi. Poa. Umeona?
Baba yangu huyo. Ehe. Mbona umechoka sana vipi?
Ni mkubwa shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mbona tumbo wazi?
Na sina vipele.
Vipele viko wapi hivyo vipele na wewe? Mbona uko soft?
Si ndio kwanza vinaanza?
Haya, na singlet iko?
Maswala singwendi si ndio bupu huo ndio maana na si vipele.
Ni wewe uko sioja we mtoto. Ah, leta nikupokee hilo begi lako.
Mama leo mimi sijisikii vizuri bwana, wewe niache tu.
Sasa kujisikia wewe vizuri na mambo ya kupokelewa wapi na wapi?
Ah mama ni mkubwa, mimi sitaki kupokea, niache tu.
Ndio vipi? Ah, hebu acha huko.
Ah. Ndo nini sasa?
Mtoto unyapendeki huyu. Wewe ibidi jina lako liitwe apendeki.
Hata kama unanipenda sasa mimi nishakwambia leo sitaki kupokea. Kwani kila siku unapoweka pale mezani pale hilo begi, mbona ukagwaji? Leo sijui una furaha gani hilo bi mkubwa eh? Yaani nikiongea mengi naona kama nitaharibu. Yaani bi mkubwa sijawahi kukuona unaipokea begi. Kila siku naacha begi mezani pale. Kufanya service haufanyi. Una sijui umeamka na kimaumo gani? Bi mkubwa ya.
Unajua unanichekesha nini? Yaani hapana, wewe unanichekesha kitu kimoja mwanangu.
Sio tikeli hizo.
Eh? Yaani umekasirika kabisa nini kubwa zi umekasirika umenuna kwa ajili ya kupokea begi tu.
Mimi nimenuna jinsi ya kunipokea begi, unanipokeaje? Na tangu lini unaanza kunipokea begi? Begi unanikutaga pale mezani leo mimi sijisikii, naomba nibebe begi langu.
Ah we, hebu acha alafu nikwambie kitu unanitia wasiwasi. Yaani yote kunanitia wasiwasi kwa sababu kukataa huku kote mpaka unakataa hivi kwa sababu gani? Maana yake unanitia wasiwasi unaonekana kabisa kivumbi hufiki shule. Sasa leo ndo naangalia madaftari yako leo.
Humo kuna madaftari ya rafiki yangu Hamida, inabidi nikampelekee sasa.
Huyo Hamida kwani ana madaftari yako loweka humu. Sikaona yana muhimu ndo akakupa wewe. Na yeye mwenyewe si unaacha madaftari yako kwa rafiki zako na nyamba madaftari yangu kwa rafiki zangu, si ndio? Sasa shida iko wapi?
Mimi nachukua madaftari yako na kagua madaftari yako. Au madaftari ya rafiki yako Hamida sijui yanakaa pembeni. Baadaye utampelekea shida iko mpaka ung'ang'anie sasa hivi.
Ni mkubwa.
Na wewe ndio kwanza unarudi shule. Kwani usimpe kwa huko?
Tatizo lako hutaki kusikia.
Ndio sisikii hivyo, naenda kumwagilia maua, nikimaliza hapo ninakagua madaftari yako leo nayakagua leo niambii kitu. Yaani hapo tena ndo nakagua tu. Ningekwambia twende shule kabisa. Wewe unanitia wasiwasi. Sasa ndo unanitia wazimu niendelee kukagua. Hata kama nataka nikuonee huruma sio nani.
Maji mswa wapi jamani?
Hivi mwanangu, uko shule unafika kweli? Eh? Haki ya Mungu mimi na wasiwasi na wewe. Eti mpaka unakaa pale mstarini, mpaka mnaruhusiwa kuingia madarasani, mpaka nywele mwalimu hajaziona? Eh? Kweli mwanangu nakuchunguza vitu vingi, lakini yani mawazo na fikra kuhusu nywele sina. Wewe mwanangu, mimi na wasiwasi na wewe, ufiki shule wewe. Yaani kuna ulazima mkubwa mimi nifike shule. Hii kwanza niangalia madaftari. Maana mimi naona kabisa wewe shule ufiki. Sio kwa nywele hizi. Najitahidi mwanangu hadi kukufulia uwe msafi, lakini naona sasa kama sikuelewi, unanitisha kabisa mambo yako. Kivumbi, leo tarehe ngapi? Eh? Jana Ijumaa tarehe ngapi? Leo Jumamosi. Sawa, upo nyumbani. Hizi tarehe asalala. Ah, madaftari mbona haya tena unatumia kuchora? Wewe daftari la kuchora wewe una wewe? Jamani. Kivumbi. Kivumbi, Kivumbi, Kivumbi. Wewe usinitanie mimi. Hizi space zote za nini uziwacha hizi? Au moto hujaandika? Ah, kuna ulazima wa kwenda shule mwanangu. Makorokoro kibao, makorokoro, madude gani? Sasa vitu gani hivi unafanya? Hii si memory. Wewe nakuuliza wewe. Hii si memory. Kwa hiyo huko kuna kiredio huko sijui ukipata vitu unakificha unaenda kupiga mziki baada ya kusoma.
Hapana, hapana.
Hii ni memory, hii memory.
Hapana.
Vipi?
Hiyo kadilida.
Ya nini? Kadide sawa ya kwamba kupiga mziki.
Hapana, niliokota dampo.
Angalia. Mungu wangu. Ya Rabbi. Wewe. Wewe mtoto. Wewe sisi bora. Ya Rabbi. Wewe. Mwanangu, wewe. Kivumbi. Hii sio bangi.
Majani ya chai mama hayo.
Majani ya chai.
Majani ya chai hayo niliatia tu, nilikuwa nafanya mchezo kama wa kuuza bangi.
Haya majani ya chai. Kivumbi. Nikwambie kitu. Mwanangu, kweli mimi nimezaliwa muda, lakini bangi naijua. Hii ni bangi. Majani ya chai gani yananuka kama hivi? Mungu wangu, subhanallah. Mwanangu Kivumbi. Wewe Kivumbi, hii bangi umepata wapi?
Sikiliza sasa. Ndio sikiliza niachie sasa nikuulize mama.
Mshenzi wewe. Mani.
Bebe, bebe, njoo hapa. Njoo. Hivi wewe unajua kabisa mimi na madeni hapa. Nimekopa vikoba, nimekopa kwenye mchezo na bado nadaiwa kote kule. Lakini utataka kunipa hiyo hela mimi nikalipe. Nadaiwa laki hizi, 300,000. Natakiwa nipeleke na marejesho. Leo hii sasa napigiwa simu naanza kudanganya kwa sababu niko na wewe. Alafu wewe tena mtoto wa kiume. Mimi nimekuzaa wa nini sasa? Mbona unilipi hizo hela mimi nikapeleka kwenye madeni? Hii.
Mama. Mbona hivyo? Mimi naelewa lakini Acha mimi niende, nikisharudi mambo yote yataisha, hata usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Sawa mamangu?
Nataka sasa hivi. Yaani nalalamika nadaiwa afu unaniambia uondoke ukirudi. Mimi nataka sasa hivi hiyo hela. Niende nikalipe. Mimi unataka kunitia pressure. Alafu we Kidi, hivi nimekuzaa wewe wa nini? Eh? Mimi nimekuzaa kwa faida yangu, sijazaa ili kuwalizisha manesi au madokita. Nimezaa kwa faida yangu. Nimekulea wewe nikakukuza. Kwanza nyonyo langu ili umenyonya ili. Umenyonya wewe. Umenyonya vizuri sana miaka 3.
Mama.
Ngoja nimalize. Miaka 3 umenyonya. Wenzako wananyonya miwili hadi mmoja. Ila wewe nimekupitisha free miaka 3. Unanyonya manyonyo. Na kuacha manyonyo na mgongo wangu. Umeupanda mgongo wewe, ulikuwa unaninyia huku huku, lakini nilikuwa navumilia. Sasa hivi umekuwa baada unitunze, unipe hizo hela maokoto. Maokoto unipi mimi nikalipe madeni. Unataka nibebe vitu vyangu hivi vibebwe.
Sina maana ubebewe vitu vyote mama. Hebu na mimi nielewe basi kitu ambacho nakwambia. Natoka kwa sasa hivi sina kitu. Nikisharudi mambo yako yote yanaisha kabisa.
Saa ngapi?
Saa 8 tu.
Ah, saa 8 mbali, fanya saa 6.
Sawa sawa mama. Sasa shika hii ndogo hii hapa, utakunywa sijui soda, sijui utafanyaje. Nikisharudi mambo yote yashaisha kabisa mama. Hata usiwe na wasiwasi.
Hiyo hata sitaki. Rudisha. Sitaki. Yaani mimi unipe 10,000. Tangia nimekuzaa nimekugharamikia shilingi 10,000. Nimekugharamikia mangapi wewe mpaka hapo ulipofikia? Hapo unanilipa 10,000. 10,000 mimi itanitosha nini? Watu si unachekesha wewe?
Basi sawa mama.
Muone huyu anachekesha. Anamlipa mama yake 10,000. Mimi nakugharamikia mangapi? Wewe. Kazi kwa kweli.
Sawa mama. Basi ngoja niende, nikisharudi mambo yako yote nitakuhakikishia kabisa.
Haya, wende urudi.
Sawa mama.
Chidi. Leta hiyo 10. Leta 10 hiyo baba.
Mama unanichekesha sometimes. Sawa mama, taongea.
Hii tena ndio kuinua double kick. Mpaka uje nayo.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10".
Kivumbi? Wa Kivumbi? Kivumbi wewe sina kuita wewe. Wewe Kivumbi wewe. Ah. Wangu umefanya nini sasa, umefanya nini?
Wa vipi kwani?
Mdogo wangu, hivi mara ngapi mimi nakuelekeza kuhusu hii issue hutaki kunielewa mdogo wangu? Mimi mwenyewe navifanya hivi nisha, lakini sijawahi kula hata siku moja mdogo wangu. Nifanyaje wewe? Kivumbi.
Wa brother, wa vitu vitamu kishenzi yani. Hata nikupa oh onja uone.
Ah. Unasemaje Kivumbi, unasemaje mzuka mzuka nini wewe mdogo wangu, mzuka nini eh? Hiyo vitu hatari havifai hata kuvitumia kwa wewe. Wewe unajua mwanafunzi mdogo wangu. Wewe unataka kunipa kesi mdogo. Ah. Oa. Nifanye nini mwanangu mimi, nikufanyie nini mwanangu? Mara ngapi mimi nakukatazia hutaki kunielewa Kivumbi?
Brother, acha tu. Mimi nishataka maisha haya. Fanyaje sasa mimi saa ingine si.
Unajua unataka kunipa kesi wewe? Wewe unajua mimi unanipa kesi wewe? Eh? Ah. Ah.
Najua brother nimekukwaza sana, ni brother nikukwaza. Lakini angalau naomba unisamehe. Unajua kitu nilichokifanya ni kwako cha ajabu.
Sikia, mimi nimekusamehe. Ya, ole wake. Yaani ole wake urudie tena. Kivumbi, nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya Kivumbi.
Brother, mazungumzo si hapo. Mimi nishakuelewa. Niache angalau nilale nasikia kizunguzungu. Niache.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay.
Sogea, sogea.
Hivi wewe mtoto gani usasikia wewe?
Nisamehe.
Unataka kugundua nini kwa chini?
Nisamehe.
Utafanywa vibaya wewe mpumbavu wewe.
Nisamehe.
Usinikumbatie, sitaki. Nitakuua mimi wewe. Usinikumbatie, usinikumbatie. Sitaki, sitaki. Leo nakuua mimi mtoto. Rudi hata kukimbia. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hebu niambie babangu. Hebu niambie kwanza. Eh? Nataka nikufanye nini babangu? Eh? Nikufanye nini? Hebu niambie mwenyewe nikufanyie nini? Sema kwanza, hebu sema ukweli mama, mimi nataka unifanyie hichi na hichi, nitatulia na nitakaa nyumbani sifanyi chochote kibaya. Hebu niahidi. Hebu niambie. Kivumbi, niambie. Mwanangu, unataka kuniua? Babangu, unataka kuniua mimi? Unataka kuniua bado mbichi? Wewe utakaa na nani wewe? Eh? Nataka nikuulize utakaa na nani? Hebu niambie utakaa na nani wewe mtoto? Ukiwa na mambo kama hayo na kuacha kwa mtu, kwa mfano sasa na kuacha kwa jirani, anakuleaje mtoto kama wewe?
Nisamehe mama.
Anakuleaje?
Nisamehe.
Ikiwa mimi mamako nisikilizi, mimi mamako nisikilizi, wewe utakaa na nani wewe? Utakaa na nani Kivumbi? Sasa mimi ndo nakuzaa na ndo nakukanya kama hivi, naumia kila siku kwa ajili yako. Nani utakaa naye? Hebu nijibu. Kivumbi, unataka kuniua? Unataka nife? Na nikifa utakaa na nani? Hebu niambie mwanangu. Mbona unataka kuniua mimi? Mbona nipa pressure? Usione vinavyokupiga ukasema mama hanipendi. Wewe mwenyewe unafahamu vitendo unavyovifanya mama yangu. Eh? Kama mwanangu, utafika na roho kumi mundani. Baba. Eh? Hebu niambie mwanangu. Eh? Unataka nini? Samehe tu mama. Unataka nini mwanangu? Kama kupiga nishapiga sana. Nishakuumiza sana. Eh? Unataka nifanye nini? Toka hapo mbele yangu. Toka. Toka Kivumbi. Nenda ndani. Ah!
Yes. Dawa yao Nado anikiwa na
King Wiz hapa, nakubaliana na wewe Manio mzee wa vinanda.
producer Chege anakubali sana babake na Oladipo.
Gangsta music.
Kijifanya unipendi hata mimi sikupendi, sasa nini unanifuata? Mwanzo nilikutongoza ukajiona piskali na wewe ukanikacha. Nimetoa ngoma zangu redioni zinaiti, mtandaoni zinaiti, na wewe unanitaka hata mimi nakutaka. Dada umekuja geto na mafuta ya mgando na mwenzako na kupaka. Jicho la tatu la smart nalipaka, navozichochea kuni moto na waka. Dada kama lai, yani wote tunapata. Unachonikela unalia kama paka, analia kama paka, analia kama paka, analia kama paka, analia kama paka. Ah, ameatimba, ameatimba, ameatimba kiondoka.
Mwanangu kitaa kishanuka.
Sijakuelewa bado yani
Ah, watu wengi unawaambia madili yetu, watu washatusnitch huko. Jana mwanangu nashangaa kidogo watu kibao mwanangu, nashukuru miguu yangu hii hapa hii.
We.
Sasa hivi ningekuwa sipo hapa.
Ah.
Sikiliza sasa nikupe michongo. Ukipata mali nipigie.
Sasa mimi askari wangu nakuelewa. Yaani kuhusu hilo mwanangu wewe ondoa shaka kabisa.
Sema baridi mimi sielewi kabisa. Bana sakwa mwanangu.
Ah.
Natafutwa kama hela hapo kwambia najulikana mimi tu.
Se.
Sema ukikamatwa usije ukanichoma mimi hapo wenyewe naishi yani sieleweki, maisha yangu yashakuwa magumu hapa.
Da, askari wangu mimi nishakuelewa, kabisa.
Baridi mimi nataka nitimke, sielewi kabisa.
Poa, haina noma.
Tutawasiliana au vipi?
Poa poa. Wadogo fresh.
Shikamoo.
Mwanangu Kivumbi, ulikuwa wapi?
Ndo mimi.
Marahaba.
Ndo mimi.
Kivumbi, ulikuwa wapi?
Ndo mimi hapa.
Ha?
Bi mkubwa, mimi nipo kwenye harakati zangu bi mkubwa.
Harakati zako? Wewe una harakati gani wewe? Na hiyo sauti? Hiyo sauti umekula nini mwanangu? Eh? Ah, niambie ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi Kivumbi?
Nipo bwana bi mkubwa, si unajua maisha tu haya. Nipo, sijali wala nini. Nisharudi mwanao mtailini.
Nisijali. Kivumbi mwanangu, naomba unijibu, ulikuwa wapi? Siku zote nakutafuta mwanangu. Ha?
Unanitafutaje? Mimi nisharudi mwanao kama hivi unavyoniona. Sema kingine bi mkubwa, uche nini kwani?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kivumbi mwanangu, sijakuona sijui nina siku ngapi. Umerudi na mabadiliko kibao mwanangu. Eh? Nywele, hebu angalia nywele zako, angalia ulivyo, sauti. Unaniambia nisijali?
Ah, bi mkubwa sikiliza basi kwa bi mkubwa, sio unanichunguza kama hivyo basi. Ah.
Hivi unajua kama mimi mamako mzazi, mimi unanijua, lakini kama mamako mzazi nimekuzaa. Unajua kama nina uchungu? Hivi unajua mimi napata shida gani? Mimi mwanangu ninaumia, napata maumivu kwa ajili yako. Unajua vikweli kabisa, unajua wewe.
Kunguru mweusi. Shida nini bi mkubwa? Nisharudi ushaniona Kivumbi, si ndo mimi. Shida nini bi?
Usinijibu hivyo mimi wewe.
Kama unaumia wewe tu.
Kivumbi, nenda ndani, nenda ndani. Nenda ndani Kivumbi sasa. Leo nakutafuta wewe mtoto, nenda ndani, nakuja na shida na wewe. Na yani huyu kidi ananiharibia mwanangu, huyu kidi, na nitapambana naye mtoto, nitakufa naye. Sinichanganya.
Yaani leo hata sijataka kupika maharage haya. Kwanza yana sifa ya kujamba. Eti kunde si maharage umo umo. Na leo tutajambiana ile mbaya. Na Chidi. Ya Mungu. Tena. Ya, kwa hiyo unaanza kwa kunifokea. Sasa unanifokea ili mimi nikueleweje? Eh? Unanifokea mimi? Unanifokea kwa sababu gani? Aya. Hata kama ni deni, deni unanidai ndio inakusababisha unifokee. Kwani wangapi wanaodaiwa? Si nilikwambia nitakulipa deni lako. Wewe usinipelekeshe bwana kama umenizaa wewe. Kwanza wewe ni mwanamke mwenzangu. Wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Haiwezekani unifokee. Ungekuwa kidume kweli, lakini unifokee kwa sababu ya deni. Deni? Deni hilo kiasi gani kwanza? We mjinga nini? Koma wewe kunifokea fokea pumbavu. Kwanza unanimalizia chaji. Nyo. Eti mtu anifokea kwa sababu ya deni. Huyu vipi huyu? Aro. We! We! Kijola? Kijola gani? We, kijola mimi nimelipa kijola mwenzangu. Nimempa mama Sere hela ya kijola. Hajakuletea hela? Basi sasa hicho kijola kamdai mama Sere. Usinidai mimi aka. Sijakupa wewe vipi? Eh? Wewe sijakupa kwa sababu gani? Sijakupa wewe kwa sababu wewe hukunipa hilo jola. Jola kanipa mama Sere, afu hela unataka nikulipe wewe. Inakuwaje hapo? Wewe huoni kama ni vice versa? Sasa ninachokwambia naomba ukamdai mama Sere, usinidai mimi. Tena unikome. Ukunipa wewe hicho jola, ukunipa wewe. Wewe toka zako wewe. Shughuli? Aha, ulitaka nikutunze nini labuda? Ulitaka nikutunze labuda nini? Wewe ulinitunza kwenye shughuli yangu. Si ulijifanya uko juu juu tu, umekuja umependeza na makope, hujatunza chochote. Alafu shughuli yako unataka nikutunze. Situnzi kwa mtu asiyenitunza, natunza kwa mtu anayenitunza. Kwenda huko kwanza unanimalizia hapa chaji yangu. Mjinga nini? Haya madeni nayo yataniua. Hiyo siipokei. Itakuwa ujinga sasa.
Na mimi naye mdai afu nikaacha kuongea. Wewe, bebe. Bebe, unamfokea nani? Yaani unachukua simu unaanza kunifokea. Baada uchukue simu uniulize hali yangu. Unajua hali yangu kwanza? Nakuuliza unajua hali yangu? Unachukua simu yetu leo juma ngapi? Leo juma ngapi? Mimi nalala na hesabu juma. Sasa kama ulijua ni Jumanne leo siku ya marejesho, kwa nini usinipigie tangu jana kwamba kesho ndio Jumanne dada, tukutane kwenye marejesho? Mbona hukuniambia? Eti sasa hivi ndio unaniambia oh tuko kwenye vikoba, kwenye vikundi. Mimi vinanihusu nini? Mngetaka kama mngenikumbusha tangia jana nikaleta nani? Rejesho lenu. Sasa si hamkunikumbusha? Wewe unachekesha wewe. Ulitakaje sasa? Yaani ulitaka mimi nilale kitandani nianze kuhesabu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Eti Jumanne nikalipe marejesho. Wewe kuweza? Kitandani tunalala kwa starehe bwana. Kitandani kuna starehe zake. Sio kitandani sehemu ya kuhesabia juma ngapi. Tunalala fofofo kitandani, sio kwamba kitandani sehemu ya kuulizia ya kuhesabia siku. We toka zako huko. Unanifanyaje? Wewe unacheka, hebu muone huyu anachekesha huyu. Utanipeleka wapi? Yaani polisi mimi ndio kwangu. Yaani kwa taarifa fupi tu, yaani bwana wa kituo huyo ndio bwana wangu. Yaani ukinipeleka saa hiyo narudi. Unanipeleka saa 6 mimi narudi saa 6 hiyo hiyo. Alafu tunakutana mtaani nije nikuchape na kuchapa makofi. Eti unipeleke kwa eti polisi. Yaani mimi natishiwa polisi. Siwezi nikatishiwa polisi, wewe nisikilize. Siwezi nikatishiwa polisi, huwezi kunitishia polisi. Mimi polisi ndio nyumbani kwangu wewe. Pumbavu, mabwana wote nimeweka hapa, maaskari wote. Yaani hata kama kwa kituo gani, vyote natoka. Kila kituo bwana ninaye. Wewe usinipigishe kelele hapa nyoko. Kwanza unaniharibia siku nyoko mkubwa wewe. Kata na simu yako unaniharibishia tati. Kwanza umeshanitia nuksi. Hadi ya maharage yangu leo.
Shikamoo.
Shikamoo mama. Wewe unaweza kuwa na mama kama mimi? Eh? Nakuuliza, unaweza kuwa na mama kama mimi? Mimi naweza kuzaa mtoto mshenzi kama wewe? Eh? Chango langu mimi yani naweza nikatoa mtoto kama wewe, kichwa kama panzi. Eh? Mtoto mshenzi, mtoto mjalana, mieleni, sijui umesuka kichwa kama panzi. Alafu unaweza kuwa na mama kama mimi? Unaniharibia mwanangu. Alafu shikamoo mama.
Mwanao? Mbona mimi sitembei na mtu yoyote hapa mtaani na kila mtu ananijua mimi mtoto gani ambao unamzungumzia wewe. Alafu mama, maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Eh? Mbona unanichulia unaniletea nuksi jamani wewe mama?
Tena koma. Koma kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Pumbavu mkubwa. Wewe usiniambie mimi unanichulia, sio unakufanya kufanya. Yaani wewe ndio unanichulia mimi kwa sababu sijawahi kuzaa chango baya kama mtoto kama wewe. Sasa unataka kuniharibia mwanangu niwe kama awe kama wewe, si ndio? Sasa sikiliza. Yule mtoto katoka katika mifupa yangu mimi. Hawezi kuharibika hata siku hiyo moja kwa upumbavu wa watu kama nyinyi. Sasa hapa niliposimama hapa mtaani kote hapa watafahamu kama wewe nani.
Tafadhali mama tuheshimiane. Usiniharibie siku hata siku moja yani. Toka, yani wewe umetoka ulikotoka mpaka hapo na kuja kuniletea upumbavu kama huo kweli mama?
Wewe unaniambiaje wewe? Yaani mimi nimekuletea upumbavu wewe, si ndio? Yaani mimi nimekuletea sijui uchulo, sijui kufanyaje, si ndio? Sasa sikiliza. Yaani wewe ndio unaonichulia mimi. Sasa nimekuja, huu mguu unauona hapa. Huu mguu uwe mwanzo, uwe mwisho. Nikirudia tena, jela miaka 30. Pumbavu mkubwa wewe.
Ah! Akanijazia nsi. Na nuksi asubuhi asubuhi yote. Ah, maina nani.
Bebe. Bebe. Yaani unaonekana uko mbali.
Yaani mama sipo sawa kabisa yani. Yaani sipo sawa siku ya leo yani hata kidogo.
Ehe. Kwanza umekuja na kibunda. Umekuja na kibunda.
Mama kuhusu hela yani ondoa shaka, nishafanya mazingira yote yako fresh kabisa yani mama.
Yaani hapo ndio nakupendea mwanangu. Kwenye hela tu.
Unakwenda sawa. Ehe. Vipi?
Yaani mama, huyu jirani wako hapa, huyu jirani huyu mama nani, mama KIVUMBI huyu. Ah, mama kanizingua sana tena sana. Yaani yeye wakunijazia mia asubuhi na mapema mziki kibao, yani nuksi na mikosi yote, yani mamangu huwezi amini, yani kanijazia watu kibao.
Kwanza huyo mama KIVUMBI unavyomuona mimi ananiweza kweli, mimi ananiweza.
Mama hamna. Kwa sababu gani? Mama wewe una nguvu.
Sasa enzi za addiction nilikuwa nafuatilia kila kitu. Kwa mimi zile kung fu nini ngumi ni vichwa. Sasa wacha nimfuate huko huko. Kwanza hawezi akanichezea jembe langu. Mimi nakutegemea wewe na wewe ndio mwanangu.
Mama umetisha.
Kula tano, kula tano. Tano ingine, jumla ngapi?
Ngapi?
Utahesabu baadaye.
Sawa.
Huyu bwana huyu. Ngoja nikafanye KIVUMBI.
Haina noma mamangu, mimi nakutegemea.
Wewe mama KIVUMBI. Mama KIVUMBI. Haya. Jilete mwenyewe, jilete mwenyewe njoo.
Karibu.
Sina haja ya karibu yako, kwanza sijaishia karibu. Hivi wewe, umeshindwa kumaliza aka kabanda kako ona? Yaani una kazi ya kumfuatilia mwanangu, unataka kumaliza mwanangu? Na halafu unapata wapi ujasiri wa kumkomesha mwanangu? Ulimzaa wewe? Nakuuliza, ulimzaa wewe mpaka umkomeshe?
Yaani sijamzaa, lakini kama mwanao na mimi mwanangu, kwa sababu ni mzazi na uchungu na watoto, sijui unanielewa. Na nimemfuata mwanao na nitaendelea kumfuata. Na wewe mkomeshe mwanao akome kumfuata mwanangu mimi na kumfundisha tabia chafu na mbaya.
Unachekesha. Nani aliyemharibu mwanao? Kumbe mwanao kishaharibika. Mimi nilikuwa sijui kama kaharibika kaharibika yeye. Na mwanangu hawezi kumharibu mwanao. Naomba ukome na tabia yako ya kusema utampeleka mtoto wangu miaka 30 jela. Wewe. Hey.
Yaani we mama, sikiza nikwambie. Nilishakuona wewe hujielewi na hujitambui.
He?
Na ndio maana nikamfuata mwanao. Baada ya kukuona nyinyi familia yenu hamjitambui hamjielewi, hamuna uchungu wa familia ya uzazi. Ndio maana nikaamua kumfuata na nitaendelea kumfuata. Na jela nitampeleka. Na ukiwa hapo hapo unaona na unifanyi chochote. Huko.
Umpeleke jela? Nani kakwambia umpeleke jela?
Wewe.
Wewe mshenzi nini? Una wewe. Njoo. Unanipigia kwako, ndio? Unanipigia kwako. Na kwamba unanipigia kwako. Twende ukanipigia nyumbani kwangu. Twende ukanipigia nyumbani kwangu. Twende. Twende ukanipigia, unataka ushahidi eh? Unataka nini?
Vipi mwanangu?
Fresh.
Shega. Poa mwanangu.
Sikia mwanangu nikwambie. Mwanangu wewe jao. Yaani katika mtu jao duniani hii wewe, yaani wewe jao. Afu hufai kabisa. Sikiliza mwanangu. Mama yako kaja jana hapa, kanifokea kanijazia watu kinoma. Hivi wewe KIVUMBI mimi nakuharibu nini? KIVUMBI unazingua. Yaani mwanangu tunafanya hizi mishi mimi sijawahi kula hata siku moja. Lakini mwanangu wewe unamwambia bibi wako mtaani, yaani kitaa kizima anajua. Sikia mwanangu jao, ondoka kwangu. Mwanangu, ondoka kwangu.
Poa mwanangu. Yaani bi mkubwa ndio anajua uchungu wangu, lakini bi mkubwa nishamwambia asinifuatilie katika maisha yangu mtailindi hapa Kunguru Mweusi, au sio? Nishamwambia tayari asinifuatilie kwenye maisha yangu mwanangu. Anakumbatisha bi mkubwa kwa sababu gani mwanangu? Afu sitoshe mimi na yeye tumetoka mbali, tunafahamu.
Sikia mwanangu nikwambie. Mama yako mimi kaniambia wewe nakuharibu. Mimi nakuharibu nini? Alafu isitoshe wewe mwanangu mwanafunzi. Unajua wewe mwanafunzi ndio. Wewe utakuja kunipa kesi, wewe KIVUMBI utakuja kunipa kesi mimi hapa.
Ushanichukulia mimi dogo janja au sio? Ushanichukulia mimi dogo janja au sio? Unachukua jangi ile au sio? Au sio? Sasa unanikataaje damu yako?
Sikia, mimi mwenyewe naelewa kwamba tumetoka mbali, lakini mama yako jana, yaani jana mwanangu anakuja kwangu mimi kuniletea vurugu. KIVUMBI, mama yako anakuja kuniletea mimi vurugu. Sikia, sina mkataba na wewe. Ondoka kwangu.
Unajua mtailindi Kunguru Mweusi haja kuchezewa akili yake hata siku moja. Angalia mwanangu.
Sikia, sinaga maneno mengi, mwanangu ondoka kwangu. Oa, mama yako jao. KIVUMBI ondoka. Oa, ondoka.
Oa. Kidi. Mimi mwanao sio mtailindi Kunguru Mweusi. Unanitoa maskani hapa au sio? Mtaani. Unaniambia mimi nitoke au sio?
KIVUMBI ondoka mwanangu. Oa, ondoka. Oa, KIVUMBI ondoka mwanangu, usiniletee kesi ujue. Ondoka.
Oa, usikolome. Oa, nakwambia tena usikolome.
Usinifanyie hii hata siku moja, mimi naeka
Oa mwanangu ondoka kwa. Oh, sitaki nikufanye kitu kibaya mwanangu Kivumbi. Ondoka, oa, ondoka mwanangu jue.
Kidi. Mthailand kunguru mweusi hajawahi kutaniwa akili yake hata siku moja na kuchezewa fikira yake ya ubongo. Umesikia?
Toka.
Unaiga.
Oa toka mwanangu.
Unaiga.
Oa mwanangu ondoka.
Wewe ukifanya hivi nafanya.
Wewe ukifanya hayo mwenyewe na unafanya nini vile vile. Ondoka mwanangu. Ondoka.
Unaiga.
Oa, ondoka mwanangu. Vipi huyu? Akili kijiko mwili gunia.
Wewe Kivumbi.
Ah.
Vipi ya shule sasa hivi? Naongea na wewe hiyo shule saa hizi? Eh?
Kikubwa shikamoo.
Maaba. Ehe.
Mwalimu kafa.
Eh?
Ndio hivyo hivyo mwalimu kafa, ndio maana nimerudi sasa hivi mapema bi mkubwa.
Wewe. Mwalimu kafa?
Ndio sana kwambia mara ngapi?
Eh? Ah, mwalimu nani?
Mwalimu Kilumba.
Eh? Haya. Tutatoka hapa mguu kwa mguu twende wote. Sawa? Nakwambiaje? Hii tabia ya kuniongelea mimi sauti kama chura kwenye maji sipendi. Sawa? Alafu mwanangu, mwalimu gani anayeruhusu mwanafunzi anavaa kofia? Nakuuliza yeye, mwalimu gani anayekubalisha mwanafunzi avae kofia?
Kwa bi mkubwa anataka nifanye kofia yangu babu.
Wewe unanijibu nini? Yaani aliyekusuka nani? Nakuuliza aliyekusuka nani? Nakuuliza wewe aliyekusuka nani? Usinikazie macho, usinifanyie mimi unanitunia. Alokuruhusu wewe kusuka nani na alokusuka nani? Nijibu.
Mtu wangu.
Nani?
Msirudie tena bi mkubwa.
Squeezy kawa msela, Kivumbi kamanda sela. Squeezy kawa.
Mungu wangu. Mwanangu amenilogea sio bure jamani. Kwa hiyo unataka kuniambia mwanangu mimi na mkwe? Yaani wewe una mwanamke?
Bi mkubwa unazingua bwana.
Kweli? Unasemaje?
Odi. Odi, odi. Ba! Yaani mimi naingia wewe unatoka.
Kakangu mie digo wewe.
Ma, ya mdunda. Ba!
Zangu karibu.
Toka niingie. Ba! Nimekuwaje tena?
Mzee mnatoka unaingia sasa unakuja jana wewe.
Bwana mimi nimesema kesho kule watu hivi cheketu cheketu wengi. Nikisema hapa niende kesho nije kesho watu wanaweka mitego leo. Sasa mimi nimekuja leo.
Isome umetegea kwamba unajua nikimwambia kesho ataniandalia maana yake kila mgunda hatujapoa.
Ba, kuna mambo wewe.
Karibu kakaangu, kuja tukupokee kwanza.
Ba. Asante bwana wewe. Asante. Bwana Kivumbi iko wapi?
Wewe acha tu huyo mjomba wako utamuona hapa.
Ah! Ba!
Kivumbi kivumbi kweli.
Kumechangamka kweli kweli siku hizi. Ba!
Ndugu yangu kivumbi kivumbi kweli.
Bwana kashoka.
Ah, yuko kote. Ah, karibu kaka.
Yaani sasa hivi kumebadilika kweli kweli yani.
Kwa majina kumekuwa umenipa kakaangu.
Yaani kumechangamka, yani kila sehemu nikipita watu na mizigo ya kutosha.
Wewe tena kwa kupendana na watu.
Kila nikikunji si hivyo hivyo.
Wewe hujakuwa tu kakaangu.
Bwana wewe, mtoto wa kiume bwana, kukua nini watoto mnatuvuruga tufanye nini sasa? Zigo na mbio kama umeweka furushi la nini sijui.
Haya karibu. Kakaangu tugumani huko ndio zinakunenepesha.
Zigo mawe wapi? Ni korosho tu. Kula korosho mpaka sema nini? Mimi sijapata choo na mwezi sasa.
Mkoosho.
Korosho hizo. Piga korosho.
Sababu una mwezi kakaangu, ndio maana kitambi hicho naona kimejaa.
Ah, kitambi hii sentimenti nini hiyo mambo ya limbwata limbwata haya. Unajua watoto wa Mtwara.
Ndio. Kakaangu wewe mambo yako hujaacha tu vichekesho.
Bwana wewe.
Heza salama kabisa.
Siku.
Bwana huko vipi?
Kakaangu Digo huyo.
Nasema kumechangamka kweli kweli.
Kumechangamka sasa tena kakaangu kama kawaida tena uko.
Yaani kila nikipita huko mizigo tu bwana. Nikipita huko mzigo, nikipita huko bwana nikasema haya mambo vipi?
Na sengine huko ifi yangu ndio chomwachia. Wewe naye wewe, kakaangu wewe naye.
Ba. Hivi katoka mwenyewe bwana wifi yako mambo mengi. Ba. Anataka nilishike shamba, mimi nilishike shamba kwa nini?
Niambie rafiki yangu.
Kivumbi iko wapi?
Kakaangu bwana ukinitajia Kivumbi. Yaani ule mtoto ule balaa kuwa nalo, balaa unaolijua wewe balaa. Kivumbi yani kivumbi kweli.
Ba.
Hilo jina mlompa wajomba. Aisee mnanitesa. Kivumbi ashikiki, Kivumbi aambiliki.
Usiseme hivyo.
Ninavyokuambia mpaka mimi najikuta, mimi nasema ule mtoto sio damu yangu.
Usijali. Usijali. Mimi nipo. Tutayamaliza hayo.
Sasa kaka yangu, mimi nilikuwa natoka kweli kwa safari naenda. Lakini safari sio muhimu sana, ndio maana kila ningetaka kutoka roho nzito. Kila ningetaka kutoka roho nzito, kumbe kakaangu anakuja.
Kijukuu mimi.
Digo.
Ba.
Kwa hiyo ngoja basi tufanye fanya hapo kidogo tupate tafutai.
Usijali. Wewe lete mchele. Mimi nataka mchele hapa leo.
Ushatoka korosho.
Bwana korosho zishanichosha mimi.
Kakaangu wewe mchele uko ulani?
Bwana mchele wa kule VIP nyingi. Wana mix mix na limbwato maumu ba.
Anakula miunga na mibange. Shida kivumbi. Shida kivumbi. Shiba kwake imepotea. Shida kivumbi. Mama, mama, mama. Shida kivumbi. Kivumbi. Kivumbi mama. Kivumbi. Kivumbi.
Nyangunda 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 we. Weka mwanangu mishizi tupate hiyo milio. Weka. Toa kitu bwana kigumu. Ba! Hatari. Mimi ndo maana kula mapera sipendagi kweli kweli. Ba! We Kivumbi. Ba! Wewe si Kivumbi wewe. Hebu njoo kwanza bwana. Yaani wewe tangu juzi jana, eh? Tunakusubiri wewe. Anko ulikuwa wapi wewe?
Wewe nani sasa?
Ba? Mimi anko wako.
Mimi sikujui wewe.
Ba. Mtoto huwezi kunijua kwa sababu ulikuwa mdogo mdogo sana wewe.
Nyie ndo acha wenyewe nini?
Yaani wewe kuniita mimi mchawi. Ba! Mimi nimekulea mwenyewe wewe. Kivumbi wewe nimekuweka hapo na nyenyewe kwenye mikono yangu wewe. Sasa hiyo sauti vipi? Umeweza chula?
Usinifuatilie yani, au sio?
Ba! Mimi nakufuatilia wewe. Kweli dada kasema hamna mtoto kweli. Ombe wangu wewe.
Usinifuatilie yani, au sio? Hapa mtailende kongolo mweusi naongea. Wakifanya hii.
Mimi nafanya ha. Ba! Wewe Mtanzania, Mthailand wapi kutoka wapi? Muongo msenzi wewe. Usinitishe nakwambia wewe. Wewe Mtanzania tena kundaki ndaki kwa ndani ndani wewe. Mthailand wapi kutoka wapi? Bangi mbaya eh? Ba! Kweli nimeamini mtoto hakuna. Na wewe mimi nitakukomesha wewe. Yaani dada yangu nataka kununulia na pesa kwa sababu yako. Mimi nilikuwa nambishia hapa najua kumbe. Sasa paka misuko ya nini? Au mtoto tayari wewe? Una mtu eh? Sasa mimi nitakuonyesha wewe mtoto. Kumbe mama yako anasema nalalamika unamtesa tesa. Usitake kununulia dada yangu wewe shenzi mkubwa wewe. Mtoto kindololo kabisa unaleta mambo yako. Thailand nani wewe? Mimi mwenyewe ni Jamaica vile vile. Ma? Paka mave na uma tena. Shenzi. Bwana, mimi ndo nimeona. Yaani mimi nilikuwa nakataa, kumbe ni kweli kabisa. Yaani unasikia tu Kivumbi, Kivumbi nani? Ha? Kivumbi nani? Wewe kama nani? Kwani huko hakuna watoto hapo, mbona wametulia tu? Yaani unawatisha watu wakubwa wazima wakuogope wewe nani? Wewe nani? Sikiliza nikwambie. Huyu dada yangu unanitesa sana dada yangu. Na mimi sipendi unitese. Usiniulie dada yangu, sawa? Sawa eh?
Wabe mbabe mkubwa mwambie mdogo wako
Koma we. Unatunisha nini hapa kibesi hapa? Wewe unafikiri tumemtoa wapi huyu? Tumemwokota babani tumemleta hapa haja kusema wewe?
Huyu mjomba wako mama moja, baba moja na mimi. Eh? Unataka kuongea ongea, unataka kuongea ongea nini hapa? Hebu kuwa na adabu kwanza mtoto. Mbona nitia aibu wewe?
Wewe sasa unashuka ili wewe unataka kuolewa, unataka kuwa na mume, eh? Alafu cheki mdomo kati kungi, naongea na wewe yani kidomo bwiko. Kama umekula ndimu ama sukari guru. Hivi mtoto baba. Ile tukio ile. Nitakupiga. Usiniangalie hivyo mimi wewe. Wewe unataka
Kivumbi!
Oa mimi na
Wewe achana yako bwana. Kivumbi usimue. Mjomba wako huyo Kivumbi.
dada ananiua.
Wewe mtoto.
Niache.
Kivumbi, mbona unanifanyia hivyo mwanangu lakini?
Nataka kuniua mimi wewe.
Usimuue, usimuue kakaangu. Usimuue. Jamani, usimuue. Mbona unamshika?
Wewe utamminya.
Kaka, kaka usimshike huko utamuua mwanangu tena basi. Kivumbi, kimbia kwanza, kimbia. Kimbia, kimbia.
Kama
oa nakutafuta. Wewe lazima nikutafute. Hapa Kunguru Mosi mtaala ndio naongea. Usifanye hii.
unasemaje wewe?
Usifanye hii.
Unafanya nini?
Jamani, jamani, usinifanyie hivyo jamani, unanitulia jamani.
Wewe. Wewe.
Kaka subiri. Eh, Mungu jamani, jamani, jamani.
Sasa nataka kuniua tena.
Balaa gani jamani hili? Mungu wangu.
Yaani mimi kweli? Kweli mtoto anataka kunipoteza mimi kweli? Ananitoa upepo mimi. Yaani mimi kuna siku zangu nimeziacha na kuja hapa nataka kunipoteza mimi duniani kweli bila.
Anakula miunga na mibange Kivumbi shima kwake imepotea. Kivumbi mama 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 Kivumbi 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 mama Kivumbi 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 Squeezy kawa msela Kivumbi kamanda sela.
Wewe, mbona unatoa ndoo yangu haijajaa? Eh? Wewe vipi wewe? Hivi unajielewa kweli wewe mama wewe?
Ah, umemiminaje maji yangu yote?
Eh, nishamimina unasemaje?
Umemiminaje maji yote?
Hivi wewe vipi kwani? Una shida gani? Eh? Kwani wewe ukoje?
Mimi sasa hivi sitaki maneno mengi. Kwa nini umenitolea ndoo zangu? Kwa nini umetoa ndoo zangu? Umepata hapo ujasiri wa kwenda kutia kwenye matope? Ina maana ndoo zangu za maji ya kunywa unataka ukazitie matope. Mimi za maji ya kunywa kama zako za chooni za kwako, mimi za kwangu za maji ya kunywa. Umewekaje huko?
Hivi umewezaje kunimwagia maji?
Eh?
Yaani wewe unanimwagia mimi maji, si ndio?
Kwani wewe? Aha.
Unasemaje?
Unanilowesha?
Nimekulowesha, unasemaje? Kwani wewe mama, labda nikuulize kitu. Wewe ndio mkorofi, mwanao ndio mshenzi, wewe na mwanao. Alafu mbona unapenda sana kunifuatilia? Eh? Kwani wewe unataka nini kuhusu yaani wewe unahitaji nini kutoka kwangu?
Wewe. Aya!
Haya nini? Nini?
Yaani umenimwagia mengi hivyo.
Ndio nishakumwagia wewe.
Wewe. Wewe, wewe.
Karibu chana.
Unamchekea chekea nani? Eh?
Sasa mimi nisikuchekee wewe mtoto nzuri kama wewe, nikuchekee kwa nini?
Hivi Hivi wewe, hivi kwa akili yako yote, yani mimi ndio umeniita kwenye majumba mabovu kama hapa? Unataka nifanyaje? Alafu azi yangu unavyoiona mimi ya kuniita sehemu kama hii. Yaani usiniitie hata guest.
Sasa mimi nimekuita huku magesti hapo, watu wanatekana tekana. Sisi tu ni hela tunakuja kama sehemu kama hizi. Sawa?
Unataka kusema nini? Wenyewe wanasema wazungu off time, yani overact, yani usini overact muda na mambo yangu mengi nataka kufanya.
Sawa sawa, usio na laumu laumu.
Usinipotezee muda. Unasemaje? Wewe unaugusa mwili wangu eh?
Ba.
Yaani nani kwanza kakupa ruksa ya kunigusa mwili wangu? Unaugusa mwili wangu, unaugusa kwa shilingi ngapi?
Sasa sikiliza. Wewe unataka pesa tu. Usijali. So unaogopa kulalamika lalamika, shika hii.
Mbona ndogo hii?
Ndogo, shika hii ya kukugusa tu, kulalamika lalamika. Alafu kesho kutwa nakupa hizo kama hizo 50, sawa? Ah. Ba! Kwenye moja tu umenipa butu. Je, nikikopa cha nchini inakuwaje?
Ukiingiza ingine na mimi naongeza busu lingine. Ukiweka tatu na busu la tatu.
Basi usijali, nitakupa kama hizo, sawa?
Mpaka matatu.
Eh.
Lakini kama ndogo hii nayo.
Usijali, mimi nipo, nitakupa wewe mtoto wewe. Sasa tunafanyaje?
Kuhusu nini sasa hapo?
Chacha uelewe mambo tunafanyaje? Wewe mtoto njema bwana wewe.
Kuhusu nini hapo?
Fanya mambo hayo.
Aha, sasa mimi wiki hii yote sina muda. Kuanzia weekend hii sina muda, wiki ijayo labda nitakutafuta wiki hiyo. Na alafu labda nikutafute mimi.
Ba. Chacha, hayo mambo gani kuwekana mipaka, mambo gani?
Masuala ya kuwekeana mipaka usinipangie maisha yangu. Na kuomba usinipangie maisha yangu. Kwanza kabisa sharti la kwanza, masuala ya kupita pita nyumbani kwangu sitaki. Yaani ukome kabisa hapo, tukiachana ndio tumeachana. Utanisubiri mpaka nitakapoamua kukutafuta mwenyewe.
Basi nitamwambia mwanao yule mishuko yule, mwanao anashuka kama wewe.
Nini?
Yule mwanao ana mishuko kama wewe.
Yaani mwanangu mshirikishe kwa jambo hili. Hivi wewe una akili kweli wewe? Mwanangu mshirikishe kuhusu, yaani mwanangu ajue na unataka kuyafanya mimi na wewe.
Basi sawa.
Wewe hapo tutaki kunikorofisha, si ndio unanijaribu akili?
Basi basi.
Wewe ndio kama mtoto wangu si wa kiume huyo.
Basi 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 basi.
Ah, wewe utairisha na mambo yenyewe, toka basi nini? Ah.
Tunaongea mama. Basi mpaka watu watasikia kama unataka kufanya kitu.
Ah.
Eh? Watu watasema watu wazima kwenye nyumba kuna kitu kinataka kufanyika.
Toka hapa eh.
Lazima gongane. Mimi sitaki hayo maneno bwana. Tushasema basi basi mpaka unapotaka wewe, sawa?
Ehe, kama hapo ndio tumekubaliana, nikitaka mimi ndio nitakupigia.
Sawa.
Marufuku kupita nyumbani. Na ushika masharti.
Basi. Ba.
Nione hivi kama halina akili eti ninamwambia mwanangu wa kiume ajue tena.
Chigo hilo mama yangu. Kali nataka kudondoka, kali nataka kushuka. Mpaka msuli kudondoka. Yaani bwana mwanangu lengwezo kwatu na kana paka lomwanga bwanga kwatu kwatu paka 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 paka. Tumano garuba majabalili. Nitatoka ama nisioge huko ndani. Maana nina wiki sijakoga, maana leo sijakoga na napenda nuka. Kipupo eti na maji hapo tofauti kabisa bwana. Au nina miguu tu nitoke. Maana acha tu nikoge bwana. Bana maji baridi maji baridi maji baridi. Wa ba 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 ba. Wewe chukua nguo zangu wewe. Nani wewe? Kivumbi. Naomba nguo zangu.
Mjomba, mjomba. Tulia kama ulivyo chooni humo.
Sasa nitulie nini? Mimi natulia, naomba nguo zangu. Nilikuwa zimekosea nini? Sasa Kivumbi, mbona unaniletea hivyo tena, mambo gani?
Oa tulia. Oa tulia ni kama ulivyo uko chooni.
Sasa nitulie nini? Chooni kwani mtu atulie?
Oa hapa nakutaka kongolo mweusi hapa Mtailendi kwa mjomba hamna ulisi ng'oo.
Bas, lakini kwa mjomba wako mimi korosho zipo tahisi tu.
Oa mjomba tulia kama ulivyo, na hizi mimi naondoka nazo.
Wewe ukitaka kunijua mimi chizi, nenda nazo hizo.
Oa mjomba taita majirani waje kuchungulia.
Wewe mtoto wewe. Unasemaje wewe?
Unasema nini?
Alafu wewe hilo sauti lako kama umekula chura hilo, uliangalie sana.
Unamwambia nani kama hivyo? Unazoea au sio? Sirudishi.
Unarudi, sikiliza basi, sikiliza. Kwani unataka nini?
Oa unanitabia sana nani?
Nakutambia nini? Unataka nini? Mbona unataka kuleta mambo ya kijinga hapa? Naomba nguo zangu bwana. Mimi sina kitu humu ndani bwana.
Unamwambia nani kama hivyo? Oa, unajiita Mchina au sio? Oa njoo mweupe mimi mweusi tumuone nani na nani anavuma mjomba.
Sawa, njoo kunguru mweusi una wewe.
Mjomba.
Fanya ba
Mjomba, mjomba. Mjomba ndo tabia gani hivi mjomba?
Mjomba nini?
Mjomba hivi.
Ndio hicho hicho analizika nacho. Shangazi yako zika nacho. Kwani wewe nini?
Mjomba anasikitisha alafu nanihuzunisha.
Acha sikitishe, acha sikitishe. Ndio maana kuna warefu, wafupi, wanene, wembamba, wote watoe.
Shika, poa. Shika basi.
Sikiliza, kila mtu na mtu wake bwana wewe.
Sawa.
Eh? Kwani tuna mtoto, naomba nguo zangu.
Poa mjomba. Shika mjomba hapo wenyewe.
Sasa hii kofia mimi niweke maparachichi na faaje mimi maparachichi?
Poa.
Naomba hiyo nguo yangu ya ndani nivae mimi bwana wewe.
Poa mjomba, hapo wenyewe kuna kitobo tavesha unaondoka nayo.
Wewe unaweza kuvaa hichi kitobo kweli? Mimi nichungulize. Kwa hiyo nikining'inizia. Nikining'inizia. Eh? Wewe mtoto wewe, wewe.
Poa, usipige kelele yenyewe hapo, nitakupiga mibao humo humo. Sawa.
Unasemaje wewe? Kivumbi, Kivumbi naomba Kivumbi nakwambia nikitoka, nakwambia nikitoka mimi sio mjomba wako, nikitoka hapa sio mjomba wako.
Poa, ndo shida yangu hiyo hiyo, tukataane yani.
Unasemaje?
Usiichi tu.
Unasemaje wewe?
Poa. Poa.
Kivumbi, Kivumbi.
Nguo sina, yani nguo sina kiufupi yani. Sirudi tena mtailendi kunguru mweusi ukifanya ninakusikiliza kwenye sikio, jibu. Jibu.
Sijibu nini, jibu nini?
Jibu fanya.
Sasa.
Watoto wengi yaani wazazi wao wanasaliana tu ni inaonekana hawalali usiku. Watoto wengi wanasaliana tu usiku.
Odi. Wenyewe.
Mchanga watoto.
Habari yako?
Ah, ni nzuri tu kama unavyoniona. Ingekuwa mbaya ungenikuta ndani nimelala, lakini umenikuta hapa safi tu.
Mama Kidi. Mimi nimekuja sio kwa nia mbaya. Kwa nia njema tu kama mzazi mwenzangu. Kidi, kitendo anachokifanya kuhusu mwanangu mimi sikipendi na wala sikifurahii. Yule ni mtoto mdogo sana mwanangu mimi. Kwa hiyo nakuambie
Kwa hiyo umekuja kunifundisha mimi kulea mtoto wangu, si ndio? Yaani unanifundisha malezi ya mtoto. Hivi Kidi na umri wake ule mimi nitamfundisha kulea? Eh? Alafu wewe ndio unatakiwa umfundishe mwanao. Mwanao mdogo ndio mfundishe kulea. Lakini mimi nishamlea mwanangu mpaka ameshakomaa akafikia hapo. Wewe ndio mlee mwanao vizuri. Usinifuate mimi eti mwanao akome, akome, akome nini?
kwamba umwelekeze mwanao asimfuatilie mwanangu kutokana na jinsi mwenye nilivyoona mambo yanavyoendelea.
Sasa nakuomba mkomeshe mwanao. Mkomeshe mwanao asimfuate mwanangu. Mimi siwezi nikamkomesha mwanangu asimfuate mwanao. Yaani wewe unatakiwa mkomeshe mwanao ili asimfuate mwanangu. Unanielewa kipengele hicho? Kwanza hapa naona unaniwekea kiwingu. Enguka kwanza hapa, toa kiwingu. Mimi nikajua unakuja kuongea mambo ya maana, kumbe unakuja kuongea ushenzi ushenzi. Hebu toka hapa wewe mama. Naomba utoke. Usiniletee wewe, naomba utoke.
We.
Ah, mimi sitaki kuona.
Nimekuja lakini kuja kwangu sijakuja kiushari, nimekuambia. Ila nakuomba katika kufanya watu wanataka kunigusa katika mwili wangu usiniguse. Kwa sababu ndio maana nakwambia sijakuja kishari.
Sasa subiri hapo hapo. Wewe subiri hapo hapo. Subiri. Subiri.
Huyu mama vipi huyu?
Bebe, bebe, bebe. Hey, ningekufyeka. Ningekukata ka kichwa. Unafikiri unaleta mchezo hapa? Mimi nataniwa.
Zika wa msela.
Wewe nilikuwa nakutafuta sana wewe. Wewe mwanamke wewe, nilikuwa nakutafuta sana mwanamke mjalana wewe. Unafai hata kukulumagia wewe. Unafanya vitu ambavyo havina msingi. Yaani dada yangu mimi amebaki kukwambia wewe, anakwambia bwana mtoto wako hajatulia. Bado unaona kama hafai. Bado mtoto wako umzuie, umwambie tabia yake uchunguze ikoje. Unaona kama naonewa, ukaona itoshe umeenda kwake kumletea fujo. Na ukaona tena itoshe kummwagia maji. Mpaka dada yangu yuko kule anaugulia sasa hivi anaumwa kwa ajili ya maji yako. Ndio maana nikasema wewe mtoto mimi sikuowi. Maana kijana unakuwa kiburi kama nini? Ba.
Umemaliza?
Ba. Nimemaliza, unataka kusemaje?
Kwanza wewe, utaka usitake utanioa. Nikitaka kunioa utanioa tu. Alafu hivi ni nani aliyekutaka wewe labda kwa mfano? Eh? Hivi mimi ndio kukutaka wewe, nakuuliza mimi ndio kukutaka wewe?
Wewe una nini?
Hey.
Kikubwa.
Hivi kwanza unaweza kunihudumia wewe? Eh? Hebu niangalie.
Na inakuangalia.
Hebu niangalie kutoka juu mpaka chini. Eh? Kutoka unyayo mpaka juu. Hivi unaweza kunihudumia wewe matashtiti yangu unaweza? Alafu huo mzigo unaweza kuumiliki wewe? Mzigo hivi wewe.
Sasa katika mzigo huo, mzigo huo.
Hey. Mzigo?
Na wenye mizigo wasemaje wanaosafiri? Huo mzigo.
Ha, Sasa ningekuwa sio mzigo, ulikuwa unanitongozea nini?
Huo ukuta hamna lolote.
Ah, hauna lolote. Mbona ulikuwa unanitongoza unanitaka na nilikuwa sikutaki?
Wewe mwenyewe umenichomokea mwenyewe. Eti chinga na kuona uko vizuri chinga, una koti zuri, chinga nsam mimi HB wewe. Ningekubanua.
Hivi wewe, hivi unaweza kunihudumia mimi? Hebu niangalie kwanza kutoka ukucha mpaka ya juu huku. Unaweza ukanihudumia?
Mimi nisihudumie wewe. Wewe nimekupa 10,000 kwanza 10,000 yangu nitaichukua ile 10,000 lazima niipate kivyovyote.
Unachekesha. Yaani 10,000 na maana unaipigia hesabu hapa. 10,000 unaipigia hesabu. Ya! Wenzako wanaonga hadi 300,000 na mzigo wa hajara. Yaani mtu anaonga 300,000 mzigo wa hajara. Wewe 10,000 unaweza kuizungumzia hapa?
Huyo bwaga tu wanatoa 300,000 hali mchezo mbaya. Mimi nakwambia wao sio mimi, wao wachezee. Kwanza 10,000 yangu lazima uilipe ile. Ba, utalipa kivyovyote nakwambia.
Silipi. Nakwambia silipi hiyo 10,000.
Unasemaje wewe?
Ah, wewe unasemaje?
Wewe nakwambia hujanijua mimi vizuri.
Wewe kumbe unaniletea nani?
Unasemaje wewe? Wewe?
Kawa msela, Kivumbi kamanda sela, squeezy kawa msela, Kivumbi kamanda sela, squeezy kawa msela, Kivumbi kamanda sela.
Kivumbi, Kivumbi, umechukua hela yangu Kivumbi ndani.
Bi mkubwa, shikamoo.
Wewe sitaki shikamo yako bwana, hela nimeweka juu ya godoro pale. Umechukua na Kivumbi, nimekuona wakati unaingia ndani.
Wewe mkubwa, mimi nichukua lako ya nini babu? Bi mkubwa.
Wewe kae, umenichukulia hapo na.
Nini tena hapo kuna nini? Mbona hivi?
Oa mjomba, usiingiliane hapa yenyewe. Oa bi mkubwa, mbe ndugu yako asi.
Wewe koma, koma kupigana na mjomba wako au?
Oa mjomba, usiingilie hata kidogo. Oa mimi nimepagaa, unanijua mimi nimepagaa. Au sio hapa Thailand kunguruma, au sikufanya hii mimi nafanya ah.
Acha mimi Mchina, hapa nchi wa mweupe pepe. Mimi nimevurugwa kama vuruga wewe mchenzi wewe. Unataka kusemaje?
Oa, usinisikitikie hata siku moja mjomba. Ona wewe ndo kama nani?
Wewe. Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Wewe nani?
Wewe nani?
Wewe nani?
Wewe nani?
Wamempenda.
Kichwa ndimu mimi kichwa limao mchenzi wewe.
Oa, nitakupiga kichwa.
Nipige kichwa. Mimi nakupiga ndoo nakwambia.
Oa, narudi kwako, sikiliza. Oa hapa Mthailand naongea kunguru mweusi sikeshi.
Ba?
Wa mjomba, kama unafanya hii mimi nafanya au sio?
Wewe ukifanya mimi nafanya hii.
Dogo wewe.
Fresh baba. Kuna taarifa msiba hapa.
Msiba?
Eh.
Ah, wewe. Huyu mama wako?
Ndo wewe mwanangu katutoka.
Kwa hiyo msiba kwa nyumbani?
Upo hapo hapo.
Sasa pole sana jamani.
Oya, inauma, unajua inauma. Oya, kisela inauma mwanangu. Kama una chochote kitu unachangia tu ndugu yangu.
Da, pole sana dogo. Mimi nakuja sasa hivi msibani hapo nyumbani. Sasa sawa.
Se. Pole.
Sasa Mungu anajiandaa hapa nakuja huko msibani sasa hivi.
Hamna shida ndugu yangu.
Sawa? Ah, hii hapa utaongezea basi.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru.
Sawa. Haya poa. Pole sana dogo.
Jina.
Mimi naitwa Baguma.
Nashukuru ndugu yangu.
Haya, andika simu yangu.
Da, pole sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Haya, poa poa. Nakuja sasa hivi msibani.
Pamoja bwana. Haya.
Haya, pole.
Njiwa, njiwa, peleka salamu.
Kwa yule.
Eh? Mama Kivumbi. Upo hai?
Ha? Ulijua nimekufa? Karibu. Karibu Kigoda.
Jamani.
Vipi mbona kunichulia? Ulisikia nimekufa kwani?
Mbona hatari? Si mwanao Kivumbi yuko mtaani kwa kutengeneza mchango anasema umekufa.
Vipi? Mimi nimekufa?
Eh?
Mwanangu mimi Kivumbi anatangaza kwa msiba kwamba mimi nimekufa.
Jamani, Kivumbi huyu huyu yuko mtaani anatangaza wewe umekufa. Anakusanya michango ya msiba. Hapo kwenyewe niko nakuja msibani. Shangaa kuona wewe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mimi ndo nimekufa na iko huko anatangaza michango kwamba mimi nimekufa.
Yaani nyumba kwa nyumba.
Subhanallah. Jamani, mimi nimezaa mtoto au nimezaa takataka au jiwe?
Kuna mwanao ana hatari sana na balaa mno. Anamtangaza mama yake kafa.
Yaani ninavyokuambia kaka yangu, ule mtoto nimeongea mpaka nimechoka. Kashaenda hadi shule, kasharudi shule hapa, ananiambia mwalimu kafa. Nimeenda naye tuko njiani kanikimbia.
Eh?
Kumbe mwalimu hajakufa. Leo tena ananitangazia mimi mama yake nimekufa. Sasa. Jamani Mungu. Au nimebadilishiwa mimi huyu mtoto? Haki ya Mungu mtoto atakuwa sio wangu. Huyu mtoto mimi nimebadilishiwa. Haki ya Mungu mimi nachoma dhambi, mtoto nimebadilishiwa. Na kama ngopo tu mtoto mng'aa anaanza vituko kama hivi, mimi ningemrudisha. Labda ningepata mtoto wangu. Lakini kashakuwa nitampelekea nani? Yule nimebadilishiwa yule, sio mtoto wangu mimi. Ile damu sio ya kwangu.
Pole pole. Sasa sikia, mimi ngoja nirudi mtaani niwaambie watu kwamba hili jambo sio kweli. Maana watakuja watu wengi hapa, sawa? Pole sana, sawa?
Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu nisamehe kama nakosea. Mwenyezi Mungu, ile damu sio yangu mimi ya Rabbi. Mtoto gani huyo jamani ya Rabbi?
Binti, habari yako?
Nzuri kwema.
Umemwona mtu kashika kuku?
Ndio nimemwona.
Nani?
Kivumbi.
Kaelekea wapi?
Kaelekea huku.
Dada Deki. Ai! Hodi hodi Makivumbi.
Karibu.
Ehe.
Mama, huu mguu wako.
Karibu.
Kuku wangu mama kaibiwa. Uko kote nilikopita kwa ameniambia kama amemuona mwanao ndo kaiba kuku. Sasa nasema vipi? Itakapofika saa 12 kuku wangu hajarudi kwangu, nambadilisha mtu jinsia.
Baba yangu. Basi hata salamu kwanza.
Salamu ya nini? Chakula kuku cha shiba afu unaniambia bila salamu.
Unasemaje? Yaani mimi nimekula kuku nimeshiba.
Kwa hiyo atakuniambia mimi na mwanangu Kivumbi tunashirikiana kuiba ili mimi nije kula nishibe, si ndio?
Sasa mimi najuaje mama? Hayo mama utajua wewe mama. Mimi nishatoa maagizo yangu kwamba nitambadilisha mtu jinsia.
Baba yangu, subiri nakuomba. Mbona unafika mbali sana baba yangu? Eh? Mbona unafika mbali? Subiri Kivumbi arudi nije kumuuliza. Kwa sababu huna uhakika wewe ambao akaonekana, lakini huna uhakika. Ngoja arudi nimuulize mwanangu. Kama huyo kuku kamchukua, mimi mapema mwenyewe mwenyewe nitamrudisha huyo kuku.
Mama, hayo wewe na mwanao ndio utaongea. Mimi najua mimi nitakapokwenda huko nitajua nafanya nini. Sawa mama? Mzigo unakuachia mama. Kuku wangu saa 12 hajarudi nambadilisha mtu jinsia. Sisi tumeelewana? Kwa heri mama.
Haya, baadaye.
Wewe bana, wewe mama utajua mwenyewe.
Anakula miunga na mibange. Shiba kwake imepotea.
Ah! Mtoto utanitoa roho. Wewe. Wewe Kivumbi. Hebu njoo hapa. Wewe jana ulikuwa? Eh? Jana ulikuwa wapi? Yaani ulilala wapi jana wewe?
Bi mkubwa shikamoo.
Sitaki shikamo yako. Jana ulilala wapi? Eh? Nakuuliza wewe jana ulikuwa wapi? Huyu mtoto mbona usikii? Eh? Hebu muangalie kila kiongea kusuka uelewi. Hivi wewe mtoto mimi niongee na nini? Kiungo gani kama ungo wangu mkikitoa sauti? Wewe ndio unasema hapa sasa mama kaongea. Kitu gani hebu niambie wewe? Eh? Hebu muangalie kwanza alivyofita, alivyokuwa mbaya, yani kama mtoto wa shetani vile. Eh? Jana ulifanya tukio gani wewe? Sasa sikiza nikwambie, alikuja mzee Mpemba hapa. Mzee wa makapu. Unaonekana umemwibia kuku. Sasa sikiza nikwambie. Unaniona mimi mama yako nilivyo? Kuanzia maziwa mpaka vile vilivyokuwa katika mwili wangu vyote ndio utakuwa kama wewe. Kwa lugha nyepesi, kasema atakugeuza jinsia. Wewe, hii dunia hii itakuweka sawa.
Oa bi mkubwa, oa Mpemba ndo ananiambia kama hivyo sio? Oa mimi mtaelende kongolo mweusi hapa naongea. Au sio? Oa yani kama mbaya mbaya, yeye akifanya hii Mpemba mimi nafanya Oa kiba mbaya.
Wewe unaniambia nini wewe? Jamani huyu mtoto, yeye atanitoa roho. Wewe unaenda wapi? Wewe
Yaani wachana labda mimi mwanamke, yani mwanamke naenda kumgeuza yeye au sikiliza au sio ujogota atamlipa mwenyewe. Wewe
mtoto wewe.
Anakula miunga na mibange. Shiba kwake imepotea.
tulia, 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 tulia. Oa tulia, yani wewe ndo Mpemba anacheza mtaani kote au sio? Oa cheza mimi kama nani au sio? Oa mimi nimepaga au sio? Oa ukifanya hii mimi nafanya hapa. Oa hapa na mtaelende kongwe mauso ukifanya mimi nafanya hii. Sikiliza mwanangu, nimepaga hii mwanangu, sikiliza. Oa tulia, oa mimi nimepaga, unajua oa nimepaga. Natoa ndevu hizo oa. Oa sikiliza mwanangu, oa mimi naingia.
Kwani mtoto mdogo wewe unakuja kwangu mimi kunitambia? Sasa nasema vipi? Kwa sababu nilikusamehe, sasa nafanya kweli.
Oa unasemaje?
Na kuja tena, alafu nakusaidia vumbi na jadi hapo kwa fupi.
Jamani mwanangu, jamani Mpemba kashaniulizia jamani mwanangu.
Mama na kwenye mradi.
Eh, unasemaje?
Mradi lo.
Ngoja kwa Kivumbi, sikiliza. Subiri. Huku hamna unasema?
Maya
Mpemba kashaniulizia mwanangu ya Rabbi. Kashaniulizia mwanangu.
Jamani Mpemba.
Subiri mwanangu, sikiliza.
Mpemba.
Subiri baba, subiri. Ngoja nimpigie mjomba simu. Yeye ndo kila kitu. Mimi ndo nimechanganyikiwa, sielewi cha kufanya. Ngoja kwanza tujue jinsi gani ya kufanya mwanangu jamani. Mwanangu basi subiri kwanza mwanangu. Ya Rabbi mwanangu. Kaka. Kivumbi huku. Kaka ndo kama nilivyokuambia. Kama nilivyokuambia kwenye simu, bwana ndo hivyo. Unavyomuona hapo anko wako.
Sio wa kujifunua nguo, sio wa kufanya chochote. Hataki, anaona aibu.
Ba.
Ukimfunika hivyo ndio umemfunika.
Sasa kilichompata nini ngoja? Wewe.
Wa mjomba kausha.
Sasa kausha nini? Mimi nataka nikuone, nitajuaje?
Wa kausha mjomba kausha.
Ba. Sasa mimi nitajuaje baba? Hebu toa bwana wewe.
Wa mjomba kausha.
Sasa nikausha nini lazima niangalie. Ba. Baba. Kweli jiwa. Tena saa sita kabisa. Chochodoti. Na mchuko baba yangu, hamna kitu. Sina mjomba mimi. Baba limesimama. Mwiba kabisa.
Yaani ninavyokuambia mimi ninasema nachuma dhambi, huyu Mpemba ndio ananifanyia hivi.
Usiseme hivyo, inawezekana wewe wakati wa kuongea ongea pale kuna mtu pembeni naye kati ya mambo.
Hapana, kwa sababu alivyokuja hapa Mpemba kaniambia kabisa nitambadilisha jinsia. Hiyo kauli kaongea, na ndio maana mimi nalia na yeye kaka. Yaani ndio ananifanyia mwanangu hivi kweli kaka, fanya nikopo kawaida kweli hivi.
Kweli, kweli ngoma hiyo. Na huko nao kuna nini?
Mwenyewe anaposema hamna. Sasa mimi ni huu ugonjwa. Mtu kazidiwa kama hivi. Namwambia hebu niangalie, nijue kuna hataka atakusikia. Sawa, kwa sababu wewe kwenye ugonjwa najua wewe mwanangu wa kiume, lakini kwenye ugonjwa na mimi ndo mamako nakaota tena hataki.
Ba.
Kwa hiyo umekuja labda atakubali.
Lazima uone.
Kwa hiyo umekuja labda umwangalie wewe.
Chacha baba, hebu tuangalie wewe una nini? Ha?
Mjomba ni flat tu kama flat screen yani mjomba acha.
Kwa hiyo mjomba mdogo hayupo.
Kaka yangu umekuja tunakusikiliza.
Kweli mjomba umepatikana. Yaani sasa hivi kweli yani ba.
Kaka, huu sio muda wa kulaumu. Hata kama jeuri alikuwa sijui nini, alikuwa mbishi, mwenyewe unaona alivyokuwa anahangaika naye huyu mtoto. Kila ninachomwambia anielewi. Lakini muda huu sio wa kulaumu. Huu muda wa kutaka kumsaidia mtoto, tumsaidie. Sio unapompa maneno makali kama hayo, sijui nini nini, kashfa inakuwaje? Au nikueleweje nawe kaka? Nikuelewe nawe. Mbona kama unakuhisi vibaya?
Mimi mjomba sio kama mimi nacheka ama namfurahi. Mimi mjomba nasema huu mtoto kazidi. Tatizo unalea mtoto kama nini sijui. Akifanya kidogo tu kichemba basi wewe umeshalalamika sijui nini. Mtoto mleavyo ndo akuavyo. Umeona goma hilo? Michuko, jiwa, chini nina kitu. Sauti tu linakubeba. Ba! Mjomba patikane mjomba.
Kwa hiyo sasa unatakaje? Unamsaidia au umsaidii?
Mimi kumsaidia nasaidia, ila mtoto lazima nimwambie ukweli. Sasa sikiliza, nenda kachume majani ya nini ya ndula pale. Tumweke huyo. Tumpakepake maumivu yapungue, tujue tunafanya nini. Sawa.
Majani ya mdula yale yalikuwa kama nyanya zile.
Zile sasa majani yake. Alafu nenda pale kwa mzee Sele pale kuna majani kibao minyonyo minyonyo nini utaikuta hiyo majani.
Utapata wapi hapa? Na kono nikaleta zile mdula au majani.
Majani yake. Achana na ile mitunda, majani alilete.
Hebu shika mwanangu.
Mpaka chini kushika hawezi maskini. Ba. Kalegea. Chuma baba. Ubaya ubwela. Sivyo nasema ubaya ubwela. Ba. Yaani hapo mtoto ukipita huko utaitwa kama nini, kama chuchu saa sita. Zuchu, zuchu. Kwa nini?
Wa mjomba.
Mjomba kafanyaje?
Wa usinikadirie babu.
Mzukadirio shakadiriwa. Yaani hapo bado barua tuzifumuka.
Wa mjomba.
Ba, unatisha. Yaani sauti tunakubeba basi, lakini hapa baba saa sita ngoma huko kuni umekaa na kanga hiyo basi we na suko hela hamna kitu. Hamna kitu. Niseme nini? Nyoko nini? Niseme nini? Ba,